Na hii dawa inatakiwa ukapake kwenye KNN. Umenielewa?
Kwenye KNN ndio nini?
We fikiria tu, utanielewa.
Okay, nimeshaelewa. Haina shida mganga. Baada ya hapo?
Baada ya hapo inatakiwa uende kwa kaka yako, kamwambia kutunuku, yaani ufanye naye tendo la ndoa, umpe miuno ya uzazi.
Si akili zangu wala sio nguvu zangu, vyote havikufua dafu. Kidawa, na kuomba futika mbele ya macho yangu, toka!
Hamna namna nyingine, hilo haliwezekani.
Hakuna, hakuna. Kama umeshindwa basi chagua mawili kati ya hilo. Sawa, chagua kuwa nyoka au kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Tuliza kishundu wewe, tuliza mshedede. Kilala nchali, kiinuka nchali. Dawa yako hii hapa.
Sawa mganga, mi nimekuelewa, tafanya hivyo. Na sadaka yako hii hapa mganga.
Ina Nyerere kweli?
Ndio.
Unaweza ukaondoka. Nangaika na ndoa, wengine sisi mabachela. Kaulamba ulembe, kaulamba mwiko. Kaulamba ulembe, kaulamba mwiko. Maokoto tayari. Hapa familia imekula.
Mke wangu, mbona haulali? Au kuna shida? Haya, sawa. Usiku mwema.
Umelala wapi? Nakuuliza wewe, umelala wapi? Yaani umeacha pombe, sasa umeanza umalaya, si ndio?
Nimelala kwa DUNDYA, alikuwa anaumwa sana, hivyo basi nikalazimika nilale kule na si vinginevyo. Niamini Aziza wangu.
Unanifanya mimi mtoto mdogo? Sasa leo huo uongo wako unafika mwisho. Ngoja nipige simu.
Ongea.
Wewe nani?
Mke wake.
Naomba kuongea na DUNDYA.
Amelala, hajisikii vizuri.
Aya, sawa, mpe pole.
Okay, zimefika.
Sasa una maana gani kunipola simu na kupokea? Huyo ni shangazi. Alafu kwa nini umeamua kumdanganya? Hivi ulijua alikuwa na shida gani na mimi?
Kwa hiyo ndio unataka kulia au? Mimi nilijua hawa lako na nilitaka nimpe vidonge vyake. Yaani ana bahati sio yeye.
Acha simu yangu. Leta.
Kaa. Hivi Isa, wewe ni wa kunifanyia hivi kweli? Wa kunichoma? Sawa, tuseme ila yako ilikuwa inakuuma. Hata bure ukashindwa. Hebu niambie lengo lako lilikuwa nini sasa?
Kidawa, kusema ukweli mimi mwenyewe sikuelewa. Maana ile nataka kukupa ile hela, ghafla tu yani kuna kaubaridi kaka kanaingia kichwani mwangu. Baada ya hapo nikawa sielewi kabisa. Kama vipi mechi irudiwe.
Ila uliniboa kweli yani, sio siri. Sasa fanya hivi. Kesho asubuhi mume wangu akitoka tu, wewe njoo, sawa?
Sawa, ila sina pesa.
Bwana Isa, wewe njoo hivyo hivyo, ila usisahau jezi, sawa?
Okay, baridi.
Mume wangu, tabia ya kurudi usiku sitaki mimi ndani.
Usijali mke wangu, yaani kuanzia leo saa 12 juu ya alama takuwa nimeshafika hapa nyumbani.
Unachokiongea ukimaanisha, sio uongee tu.
Kweli nitafanya hivyo.
Sawa. Mume wangu, hivi utanioa lini?
Hapa upo kwa nani?
Nipo kwako.
Sasa unataka nikuoe mara ngapi?
Pala, kumbuka hujatoa chochote nyumbani. Kwa sababu hiyo inanifanya mimi nikose furaha kabisa na maisha tunayoishi.
Basi sawa mke wangu, nitafanya kila linalowezekana tufunge hiyo ndoa ambayo tendo lake tumekuwa tukilifanya kila siku.
Huo huo ujinga ndio ulokalia.
Sasa mbona uchangamke mtoto mzuri? Upo tu unaniangalia kama TV.
Hebu acha taarabu. Sema shida yako.
Hey? Mara hii umesahau kidawa? Hebu acha utani basi.
Sikia wewe nikwambie. Mimi sio kidawa jana, nimeshabadilisha tabia yangu. Upo kaka. Sasa hivi nampenda mume wangu tena vizuri kabisa. Kwa hiyo ni hivi. Fanya tu kama ilikuwa bahati kwako kunipata mtoto mzuri na ukachezea bahati. Upo eh? Kwa hiyo sasa jifanye kama mke ambaye amefiwa na mume wake yuko eda. Unaweza ukaenda. Unataka kula usipolisha. Ndio.
Basi sawa.
Toka.
Poa.
Unapenda kula usipopalisha. Nyo, utaliwa wewe. Maana mtu yule kama si na magonolea, si na makasole hata ueleweki. Kunijazia nzi mtaani ovyo.
Wewe vipi?
Unajua mume wangu, bila pombe wewe ni moja kati ya wanaume bora sana duniani. Naomba Mungu hilo pepo la pombe likutoke kabisa.
Sawa mke wangu, nashukuru. Sijui hata mimi nitapata wapi mke kama wewe. Kuna muda huwa nakaa na mimi nawaza, nalala na viatu, natapikia kitandani, nakojoa ndani, lakini mpaka leo uko na mimi. Nakuthibitishia kabisa, hata wewe ni mke bora sana kwangu. Na mimi mwenyewe najiuliza sana endapo nitakukosa wewe, sijui itakuwa mwanamume wa aina gani.
Hodi, hodi.
Karibu Shem.
Asante sana Shem. Mshirika, twenzetu sasa.
Ah, twenzetu bwana. Kwani kitu gani kisichojulikana?
We! Tena nilishasema hivi, mimi na pombe basi.
Labda.
Mbona tuelewani?
Bana, twenzetu kule kule.
Toka kwangu. Naomba uende. Kunguni mweupe wewe.
Mm.
Toka.
Super drunk. Yaani unakataa kabisa leo? Baba sawa, shemeji nenda.
Haya, karibu.
Pombe pombe. Kwani pombe ndio sehemu ya maisha yangu mimi? Tena usinizoee kabisa.
Unaona sasa? Ukiacha pombe, unaachana na marafiki wanaokunywa pombe.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Hawa watu nitajitahidi kukaa nao mbali sana.
Ndio ujitahidi.
Basi sawa.
Mume wangu, huyo mganga aliyekudanganya amekulia tu pesa zako.
Basi sawa.
Kaka, siamini kama ni kweli umeamua kunisaidia kwenye jambo kubwa kama hili, na wakati huu ulikuwa wa kwanza kupata tabia zangu. Kiukweli siamini.
Ah, amini sasa.
Nitahakikisha hii ndoto inakuwa kweli.
Hizo ni ndoto za Linacha. Ikongage.
Mume wangu, uko nyumbani wadogo zangu na dada zangu wote wameshaolewa, tena kwa ndoa. Niambie, tutaishi hivi mpaka lini?
Tutaishi hivi mpaka Bwana Yesu atakaporudi.
Unasemaje? Eti mpaka Bwana Yesu atakaporudi. Bora nikaenda nyumbani, na ukiona nimerudi hapa unite.
Nenda, utarudi.
Kaka, unaweza ukaachana na mke wako, unaweza ukaachana na kila kitu katika hii dunia, lakini si mimi ndugu yako, si mimi familia yako, damu yako, kaka yangu. Kaka, naomba uniwie radhi, mimi nisiye haki, nimekosa mbele yako na nimekosa mbele ya Mungu. Na hapa kutengana na tabia yangu kama ilivyo kasi na kusi. Kaka, nimeacha tabia yangu na nimeacha na mwenendo wangu mbaya wote. Najutia kutokusikia sauti yako kakaangu. Naomba unisamehe. Kaka, taratibu umeanza kunasa kwenye mtego wangu sasa.
Kidawa, hata ungekuja na malaika 12 pamoja nao bado nisingeweza kukusamehe. Ningekuwa sikujui, ningekusamehe. Naomba ufutike mbele ya macho yangu.
Kaka.
Toka!
Hivi Shemu, umeshindwa kabisa kuacha pombe? Mbona mwenzio ameshaacha pombe? Kwa nini unashindwa kuacha? Alafu mbona ni kijana mdogo sana? Kwa nini usiache kunywa pombe?
Waipigaje hapo Shemu? Kwanza wanasema kwamba huyo mume wako ameacha pombe. Naye kukwambia. Unajua jana alilala wapi? Unajua hilo? Hmm? Au na kenua kenua tu. Sasa wa taifa yako. Jana huyo anasema ameacha pombe. Jana tumekunywa naye pombe na sio kunywa tu. Yaani tumeogelea. You know? Alafu kingine yule ndo yaani mkurugenzi wa wilaya nzima hii anatuongoza kwa kunywa pombe. Alafu nafuatia mimi na wenzangu wote tunamaliza. Acha tantaia.
Habari gani?
Mbaya.
Ubaya wake nini? Au kuna mchepuko wako amededi?
Hivi wewe unajifanya mchawi sana, si ndio?
Kabla hujasema hivyo, ungekumbuka maneno yako kwanza. Ulisema huwezi kuacha kudanga hata kwa dawa. Sasa kiko wapi?
Lakini mume wangu, naomba nilogoloe mara moja. Usipofanya hivyo, mi naenda kwetu. Naondoka kabisa hapa kwako.
Taarifa zako zote ninazo. Kwa taarifa yako, hata kaka yako hakupendi. Eti nenda kwenu, nenda kwenu. Ovyo. Nenda.
Mama, sijui itakuwa ni malaria.
Mwana wa haramu wewe. Njia unaopita sisi ndio tuliijenga. Maliza kuosha vyombo ule urudi kwa mmeo. Unakumbuka kujifunika shuka wakati usiku umeshakucha.
Unamaanisha nini?